بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Ramadhani mwaka 1438, tuendelea na darsa ya kitabu Nuurul Baswair Wal-albaab fi Ahkam al-Ibadat wal-Muamalat wal-Huquq wal-Adab للشيخ العلامة عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى. Tulifikia قال المؤلف في بيان المفطرات وهي الأكل. المصنف رحمه الله katika kubainisha vinavyofuturisha na kuvunja saum ya yule aliyefunga, qala wa hiya al-aklu faman adkhala ila badanihi naw'an min anwa' al-akl فإنه يعد مفطرا بذلك. Yoyote yule atakayeingiza katika kiwiliwili chake, katika mwili wake, aina katika aina za chakula, basi huyu atahesabika amefungua, ni muftir. فإن كان ناسيا فإنه لا يفطر بهذا عند جماهير أهل العلم. Ikiwa amesahau, basi kwa kauli ya jumhur alulama haftur, na hii kauli ndio ina dalili, liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam man akala au shariba nasiyan falyutimma sawmahu فإنما أطعمه الله وسقاه. Yoyote anayekula au kunywa kwa kusahau na atimize saumu yake, kwani aliyemlisha na kumnywesha ni Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake. Bali yujibuna wa dhahaba al-Imam Malik rahimahullah ila anna man akala nasiyan fasada sawmuhu bidhalika. Imam Malik akaenda kwa kauli ya kuwa mwenye kula kwa kusahau saumu yake itakuwa imeharibika, wa alayhi alqada, na kuwa atalipa. Bal yujibuna alayhi alkafarata almughalladha bi'taqi raqaba. Subhanallah. Malikia waenda kuwa atalipa kafara mughalladha, awachilie mtu huru. Kwa nini kusahau? Fa in lam yajid sama shahrayn mutatabi'ain, la ilaha illa Allah. Ikiwa akupata mtumwa atafunga miezi miwili kufuatana kwa sababu ansahau. Lakini tusema hadithu Abi Hurairah as-sabiq sarihun fi hadha al-bab, hadithi kwa wazi, na ndio hapa wasema kullun yu'khadhu min qawlihi au yurad. Sababu Imam Malik pengine hii hadithi hakuiona, na pia aya rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, qala Allah qad fa'alt. ومن ثم فإن الصواب أن من أكل أو شرب ناسيا فإن ذلك لا يؤثر على صحة صومه. Kwa hivyo kujengea haya tusema usawa ni kuwa anayekunywa au anayekula au kunywa kwa kusahau, hilo haliathiri kusihi kwa saumu yake.
والأكل يكون بإدخال شيء من هذه المأكولات إلى الحلق. Na mtu ambaye amekula ni aingize chochote katika hivi vinavyoliwa vyakula ndani ya shingo yake, apitishe kwa shingo yake au kwa koo yake. Faman adkhala ma'kulan ila famihi thumma akhrajahu lam yuftir bihadha. Kwa hivyo anaingiza chakula kwenye mdomo wake kisha akakitoa, hafuturu kwa hilo, hilo alimfuturishi. لأن الفم من ظاهر البدن وليس من باطنه على الصحيح. Kwa sababu mdomo ni dhahiri ya kiwiliwili wala si ndani ya mwili kwa kauli sahihi. لكنه إذا أوصل الأكل إلى حلقه فإنه يفسد صومه بذلك. Ama akikusudia na kufikisha chakula kwenye koo yake, tayari huyo mtu afanya nini? Atakuwa ameharibu somo yake. وهكذا لو أدخل من طريق الفم شيئا مما يصل إلى المعدة. Kadhalika akiingiza kupitia kwa mdomo wake mpaka kufika kwenye tumbo lake, chochote kile kapita mpaka tumboni. Law adkhala hablan au hasatan au dawaan, kwa mfano aingize kamba au aingize changarawe au tembe ya dawa. Walau mujarrad alhubub allati yakuluha almarid biduni ma, hata ikiwa ni zile tembe ambazo mtu aweza kunwa bila nini, kula bila maji. Fa inna hadha yu'athiru ala sihhati as-sawm وقد حكي الاتفاق على ذلك. Hii huathiri kusihi kwa somo ya aliyefunga, bimaana atakuwa tayari ashaharibu somo yake. إذا أدخل الإنسان من أنفه شيئا فإنه يتأثر صومه بذلك أيضا. كذلك akiingiza kwa kupitia pua yake chochote kile kikapita, haisabika kuwa huyu hana somo, haiyasihi somo yake. Na kutia puani, yani bimaana kipite, si hapa juu ya pua, yani kuingiza na kipite kiingie ndani. Fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala wabaligh fi al-istinshaq illa an takuna saima. Katika kuvuta maji puani uingize sana, isipokuwa ukiwa umefunga, kwa sababu pua ni njia mojawapo ya kufikia kwenye nini, tumbo. Fadalla hadha ala anna idkhala shay'in ma'a al-anfi liyasila ila al-jawfi yu'athiru ala sihhati as-sawm. Hii ni dalili ya kuwa kuingiza chochote kile kupitia kwa pua mpaka kifike ndani ya mwili taathiri kusihi kwa somo aliyefanya hivyo. Kwa hivyo somo yake itakuwa mtu kama huyu tayari ishaharibika. Ama idha adkhala al-insanu fi aynayhi shay'an kama law qattara fi aynayhi fa innahu idha lam yasil ila halqihi lam yu'athir ala sawmihi bilittifaq. Ama mtu akiingiza kwa kupitia macho yake, kama kwa mfano matone ya dawa, ama akatumia wanja wa macho, maadamu haikufika kwenye koo athari yake, basi kwa itifaki ya wanaovyuoni jambo hilo haliathiri somo yake. Ama idha wajada tu'ma dhalika fi halqihi, ama akipata ladha ya kitu hicho katika koo yake, فقال أحمد ومالك يفطر بهذا. الإمام أحمد ومالك wamekwenda kwa kauli ya kuwa atakuwa tayari ashafuturu. وقال الشافعي وأبو حنيفة لا يفطر بهذا. الإمام الشافعي رحمة الله عليه na Abu Hanifa wakaenda kwa kauli ya kuwa hafuturu, kwa sababu jicho si njia katika njia za kuingiza chakula. Walaalla alqawl bi'adam alfitr arjah, ndio hii kauli ya pili ndio yenye nguvu zaidi, ingawa al-insani yatajannab mithla hadha mastataa ila dhalika sabila.
Bora mtu kujiepusha kwa kadri anavyoweza, hasa ikiwa ni masail haya khilafia baina ulama, lakini kufuturisha haifuturishi, lakini ikiwa hakuna dharura au la mtu kujiepusha. Limadha qulna hadha? Lianna ithbata shay'in annahu min almuftirat la budda fihi min dalil, kuthibitisha kuwa hiki kitu ni katika vinavyofuturisha yahitaji nini? Dalili. وكون الطعم وصل إلى الحلق لا يعني أنه قد وصل شيء إلى الجوف. Na kuwa ladha imefika kwenye koo haimaanishi kuwa kuna kitu kimefika ndani ya mwili wake, yani bimaana katika tumbo lake. Fa inna almar'a idha shamma ma'tadahu sabiqan fa innahu fi marratin yajidu tu'ma dhalika fi halqihi. Kuna vitu ukinusa harufu yake na ushavizoea huhisi wakati mwingine ladha yake kwenye nini? Kwenye koo, na hasa ikiwa ile harufu ina nguvu ya kile kitu, kinusa wahisi kama kimeingia kwenye nini? Koo. Nafikiri na ila fahamika. Wa ma'a dhalika la yu'addu muftiran, na mtu kama huyo hahesabiwi kuwa amefungua. ومثله أيضا في مسائل ذوق الطعام، قد تجد المرأة طعم الطعام في حلقها فلا يؤثر ذلك على صومها. كذلك katika masala ya mwanamke kuonja chakula, yajuzu kwa mwanamke kuonja chakula kujua kina chumvi inaotosheleza au ladha kadha, kisha akatema, akitema kisha baadaye ahisi kuwa kuna ladha ya kile chakula katika koo yake, hii haiathiri somo yake, sababu aslan hakula kile chakula, ameonja akatema, ataka kujua, au amenusa harufu yake ili ajue kiko tayari au bado. Kwa mfano ikafika ile harufu akawa ahisi katika koo yake, hii pia haiathiri somo yake, bali itabakia somo yake ni sahihi. بالنسبة لإدخال شيء في البدن من طريق آخر، أما tukitizama swala la kuingiza katika mwili chochote kile lakini kwa njia nyingine, kama fi almughadhiyat wa fi alhuqan wa nahwiha, kama kwa mfano sindano zile ambazo ukidungwa ya kupa nguvu katika kiwiliwili, vitamin kwa mfano, sindano za vitamin na nyinginezo. ومثله أيضا إبر الإنسولين وما ماثلها، فهذه ثلاثة أنواع، ziko aina tatu hizi za sindano. النوع الأول، اللهم صيبا نافعا. Aina ya kwanza ما يكون مغذيا, kuna aina ya sindano ukidungwa yatia nguvu ya chakula katika kiwiliwili. Fahadhihi tuathiru ala sawm, hii yaathiri sawm, لأنها في معنى الأكل والشرب, sababu yabeba maana ya kula na kunywa. Fatakhudhu hukmahuma, kwa hivyo itachukua hukumu ya kula na kunywa. ولأن الإنسان قد يكتفي بهذا المغذي أياما عديدة لأن بدنه يتغذى به, na mtu aweza kuishi masiku akiwa yuingiza nini hii dawa, sindano kama hizi ambazo zina vitamin na zina nguvu ya kumpa mwanadamu nguvu, aweza kubaki masiku bila ya kula, jidunga sindano na akaishi. So ukifunguliwa mlango akaambiwa kuwa haifuturishi, basi watu wengine watajidunga sindano tu, watajidunga sindano, mwili uwe ni kama ambaye amekula, kwa sababu kile chakula kinachoingia ndani ya mwili kuna vitu ambavyo mwili yahitaji, yavuta. Sasa vile vitu peke yake, badala ya kula mrundo wa chakula, siku hizi wametengeza madawa tu, na si yani yamekusanywa kutoka katika vile vitu ambavyo mwili yahitaji katika kile chakula. Kina vitamin hizi utaziona zimetengezwa katika tembe kwa mfano, ama sindano na vinginevyo. Kila aina ya kile kinachohitajika na mwili siku hizi chapatikana katika masindano haya. Na mtu aweza kuamua tu, mimi nitadunga hapa ni kama ninakula sima, na nitadunga kama nakula haragwe, na nitadunga kama nimekula kadhaa.
Na ikafanya kazi katika mwili wake, sababu kile kinachohitajika chapatikana katika sindano hizi. Kwa hivyo ni sawa sawa na nini? Na kula na kunywa. Ndio maulama hapa wakaitoa hukumu yake kuwa yafuturisha kama vile kula na kunywa hufuturisha. النوع الثاني الإبر التي يكون المراد منها العلاج، لكن يدخل فيها نسبة من التغذية. Kuna sindano ambazo malengo yake ni matibabu, lakini kuna nisba fulani yaingizwa nini ya katika vile vinavyoipa nguvu au vinavyoupa nguvu mwili wa mwanadamu. Kuna taghdhiya fulani zaingizwa ndani. Famithlu hadha aidan muathirun ala sawm, mfano sindano kama hizi pia huathiri saumu ya yule aliyefunga, bimaana atafuturu akidungwa sindano kama hiyo. Wa min amthilati ibaru al-insulin, kama kwa mfano insulin ya wale wenye sukari, afana Allah wa iyyakum, wale ambao una sukari kidungwa ile sindano kabisa ina taghdhiya ndani yake. فإنه يوضع فيها شيء من التغذية من أجل أن تحفظ توازن البدن بالنسبة لنسبة السكر في الدم، kiasi fulani yatiyo mughadhia ili kuweka tawazun, ile damu iwe itabakia katika hali inayotakikana ya mwili wa mwanadamu. Kwa hivyo insulin ni sababu ya mtu kufuturu. النوع الثالث الإبر التي ليس فيها شيء من نسب التغذية. Kuna aina za sindano ambazo hazina chochote katika taghdhiya isipokuwa ni dawa. Fa inma hiya ilajun mujarradun, ni ilaj peke yake, ni dawa peke yake. Faqad ikhtalafa alfuqaha almuasirun fiha, wamekhtalifiana fuqaha muasirun katika hukumu ya sindano kama hizi. Faqala ta'ifatun la yasihu lis-saimi an ya'khudhaha, kuna pote la wanaovyuoni limekwenda kuwa haijuzu kwa mtu kujidunga sindano kama hizo akiwa amefunga. Faidha akhadha aftara bidhalika, wakaenda kuwa anayedungwa sindano kama hizo atakuwa ni mwenye kufuturu. لأن من تناول علاجا بفمه فإنه يفطر به ولو لم يكن فيه شيء من التغذية. Ni jambo lajulikana kwa mtu akila dawa kwa kupitia mdomo. Kwa mfano dawa ya Panadol haina ndani yake taghdhia. Je, twasema kuwa anaitia dawa mdomoni bila ya kunywa maji kaingia tumboni, kwa huyo hajafuturu? Bila shaka shafuturu, sababu amekula ile dawa. Kwa hivyo hawa wakasema kuwa kama vile yuwafuturu na dawa ile, pia hapa kidungwa sindano ni sawa sawa na kuingiza ile dawa katika tumbo. Hii ni kauli. وقال آخرون بأنه لا يفطر بهذا لأنه ليس في معنى الأكل ولا الشرب. Wengine katika wanavyuoni wakasema la, bali hafuturu kwa sindano ambayo haina nguvu ya chakula ndani yake, kwa sababu kitendo hiki hakina au hii sindano haina maana ya kula wala kunywa. Wa hadhihi almas'alatu nasha alkhilafu fiha min khilaf fiqhi sabiq yu'rafu 'inda alfuqaha almutaqaddimin bimas'alati mudawati alja'ifati walma'muma. Haya mas'ala khilaf yake imetokamana na khilaf fiqhi ambayo ilikuwa na wale wanaovyuoni waliotangulia. So wakati wao walikuwa hakuna hizi sindano, lakini kuna aina ya dawa ambayo imefanana na leo kutumia nini sindano. Wakakhtalifiana wanaovyuoni wakati ule, na ile ikhtilafu ikaendelea mpaka leo. Falma'mumatu jurhun fi ar-ra'si yasilu ila ummi ad-dimagh. Alma'muma ni jeraha katika kichwa lafika mpaka ndani, deep, liko ndani sana. Fayahtajuna ila wad'i ilajin min ajli an yakuna sababan min asbab ash-shifaa biidhnillah. Katika hali kama hii wahitaji kuingiza dawa ndani ili iwe ni ilaji biidhnillah. Famithlu hadha hal yu'athiru ala sawm as-sa'im, mfano wa dawa kama je, athiri saumu yule aliyefunga? ومثله الجائفة والمراد بها الجرح الذي يكون في البدن ويصل إلى الجوف.
Aljaifa yakusudiwa jeraha ambalo huwa katika kiwiliwili lafika mpaka ndani ya kiwiliwili. Idha wudi'a fi hadha aljurhi ilajun fahal yu'athiru ala sawmi as-sa'im, ikitiwa dawa katika jeraha kama hili, je, yaathiri somo yule aliyefunga? Ikhtalafa fi dhalika alfuqaha almutaqaddimun, wamekhtalifiana katika swala hili fuqaha wale waliotangulia, kama vile walivyohtalifiana hawa waleo katika swala hili. Tayib, malhal ikiwa kuna ikhtilafu katika swala hili, ikiwa hakuna dharura ya mtu kutumia ile sindano, basi au la fanya nini? Ajiepushe, awache, khurujan min alkhilaf. Na ikiwa imembidi adungwe ile sindano, basi hapo kuna ikhtilaf baina ulama kuwa je atafuturu au la. Na al-ahwat, ايش al-ahwat, au yatakuwa mfungua au la. الشيخ التويجري رحمة الله تعالى عليه، حمود التويجري، أنا kitabu kizuri sana awarudi mamufti wa kisasa. Wallahi ansah الطلاب بقراءة الرسالة طيبة لطيفة. Ndani yake amegusia mambo mingi sana ambayo watu leo wasema ni halali ama hayana neno kuyafanya, kisha yeye akaanza kuyarudi kwa adilla na hujja. Miongoni mwa hayo akataja hili swala kwa sindano ikidungwa ya dawa, je yafuturisha au la? Akaenda kwa kauli ya kuwa yafuturisha. Hii ni masala khilafia, hatulazimishi mtu kufuata kauli hii ama hii. Angalia dalili ambazo ni nguvu, fuata. Wewe ni talib ilm, nenda kasome ufuate. طيب، قوله ومن أنواع المفطرات الشرب, katika aina za vinavyofuturisha ni kunywa. Faman shariba fi Ramadhan mutaammidan fa innahu yu'addu muftiran, yoyote anayekunywa katika mchana wa Ramadhani huyu aisabika kuwa tayari ashafuturu, amekusudia kunywa ashafuturu. قال جل وعلا وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya akaweka had ya pale ambapo ni haramu kuanzia hapo mtu kula na nini na kunywa. Kwa ikipambauka alfajr as-sadiq, kuanzia pale haijuzu kula na kunywa. La sivyo kungelikuwa hakuna maana ya kusema wakulu washrabu, ile ni ruhusa Allah ameitoa. Bimaana ikifika wakati alfajr as-sadiq, kuanzia pale kumekatazwa kula na kunywa. وقال النبي صلى الله عليه وسلم قال الله عز وجل عن الصائم يدع طعامه وشرابه لأجلي أو من أجلي, awacha chakula chake na kinywaji chake kwa ajili yangu mimi, as-saumu li wa ana ajzi bihi. Hapa akataja nini? Kinywaji. Tayib, muonaje mtu akisahau kula? Kwa mfano, msije mkalala. Kwa mfano mtu akasahau kula, akasahau kuwa amefunga, afwan, akala, kisha baada ya hapo akasahau tena mara pili akala, baada ya hapo, baada ya kipindi kidogo akasahau tena akala, akala wewe kama mara tano sita hivi, yeye wasahau tu. Hukumu ya somo yake itakuwa nini mtu kama huyo? Naam, ha? Amevunja somo. Sawa sawa, bila sema amevunja somo. Wengine msemaje? Hajavunja somo. Kwa nini? Allah ndo amemlisha na kunywesha, sio? Naam. Hili tukio lilitokea na sahaba Abu Hurairah radhiyallahu anhu wardah, ahad at-tabi'in. Sala Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala ya Aba Hurairah sumtu fazurtu akhi fanawalani ta'aman faakaltu qala inma at'amaka Allah wa saqak. Wasema ya Abu Hurairah, nilikuwa nimefunga nikienda kumtembelea ndugu yangu akaniwekea chakula nikasahau, fanasit faakalt, nimesahau kama nimefunga nikala. Akamwambia la ba'as alik, Haina neno, Allah ndiye alikulisha na kukunywesha. Qala thumma kharajtu fadakhaltu fi baitin akhar fanasitu faakaltu. Qala la bas alayk inma at'amaka Allah wa saqak. Qala thumma kharajtu wa dakhaltu fi baitin akhar fanasitu faakaltu. Akataja mara nyingi sana. Abu Huraira akamwambia uskut anta rajulun ma ta'awadta siyam, wewe ni mtu hujazoea aslan kufunga, ilikuwa ni saumu ya sunna mfunga, wewe hujazoea kufunga. Ikiwa hujazoea kufunga mara nyingi huwa namna hii, jamaa amekula kweli kweli, lakini bado kisheria isabika mfano nini, amefunga. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Kwa hivyo yawezekana kuwa mtu akala mchana mzima lakini amfunga kwa kusahau, lakini amesahau, amenuia kufunga, amefunga, amefika saa 4 kazini pengine. Sisemi Ramadhani wajulikana mara nyingi, nazungumza hasa saumu za sunna mara nyingi hutokea. Akala chai ya saa 4 na biskuti, akimaliza ikaletwa ghadaa, akala ghadaa, kenda nyumbani amkuta mkewe ampikia iftari. Ah, kuna nini? Sio mfunga. Ah, nasahau bwana, kumbe mmefunga, mmekula chai ya saa 4 na bado wewe uko kwenye somo. Haina neno. Kuanzia hapo unapokumbuka usile tena, endelea mpaka magharibi, sababu umesahau. Almuhimu ni masala nimehitaji hapo, turudi katika darasa. Qawlu wa min anwa'i almuftirat aljimaa, katika aina za vinavyofuturisha ni tendo la ndoa. Idha jamaa fi Ramadhan man yalzamuhu al-imsak fa innahu yu'addu muftiran bidhalika, ikiwa mtu atafanya tendo la ndoa katika mchana wa Ramadhani, yamlazimu yule ambaye yamlazimu kujizuia na kula na kunywa na kitendo cha ndoa akafanya kitendo cha ndoa, basi huyo atahesabiwa tayari amefuturu. Wa alayhi alkafaratu almughalladha, na ni juu yake kutoa kafara, tena kafara yenyewe ni nzito, bi'taqi raqaba, imma kuachilia mtumwa huru mwanzo kabisa, si khiari, mwanzo ni lazima aachilie mtumwa huru. Fa in lam yajid raqabatan, ikiwa hakupata mtumwa, sama shahrayn mutatabi'in, atafunga miezi miwili ya kufuatana. Fa inna Allah jalla wa ala qala alima Allah annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر. Kwa hivyo Allah akawaruhusu kufanya kitendo cha ndoa wakati usiku, ama mchana la. ويدل على ذلك قول النبي صلى الله عليه وسلم قال الله عز وجل عن الصائم يدع طعامه وشرابه وشهوته من أجلي. Hapa akataja nini? Shahwa. Na shahwa ndio jimaa. وقد ورد في حديث أبي هريرة رضي الله عنه في الصحيحين أن رجلا قال يا رسول الله هلكت. Imekuja katika Bukhari na Muslim, mmoja katika masahaba alikuja kwa Mtume sallam akasema halaktu, mimi nimekwishaangamia. Qala ma ahlakaka, kipi kilichokuangamiza? Qala jama'tu ahli fi nahari Ramadhan, nimemuingilia mke wangu katika mchana wa Ramadhani. Na bila shaka ili jambo lenye kuangamiza, na Mtume sallama hakukanusha kuwa ameangamia. Swala la kusema kuwa ameangamia hakulikataa Mtume sallama, sababu kuangamia kweli mtu kufanya tendo la ndoa katika mchana wa Ramadhani ni kuangamia, ikiwa amekusudia kufanya jambo kama hilo. Qala an-nabii sallam a'tiq raqaba, qala la ajid. Mtume sallam akamwambia wachilia mtumwa huru. Wasahaba akasema sina mtumwa, maskini. Qala sum shahrayn mutatabi'ain, qala la astati'. Akamwambia basi funga miezi miwili mfululizo. Sahaba akamwambia wallahi siwezi ya Rasulullah, mimi siwezi kufunga miezi miwili mfululizo. Qala at'im 60 miskinan, basi lisha maskini 60. Alhadith mpaka mwisho wa hadithi. Man ajaza an hadhihi alkhisal, yule ambaye atashindwa kafara hizi zote tatu, ameshindwa nazo, Saqatat anhu ala sahih. Kwa kauli sahih ni kuwa kafara itaanguka kwake yeye, hatadaiwa ikiwa ameshindwa, awe mkweli katika hilo, kama huwa madhhabu al-Imam Ahmad. وقال الجمهور بأنها تبقى في ذمته. جمهور العلماء wakasema la, bali yabakia katika dhimma yake, anapopata uwezo atatoa. والحديث السابق يدل على سقوطها. Na hii hadithi ukisoma mpaka mwisho ni dalili ya kuwa huanguka ile kafara. قال فإن الرجل قال يا رسول الله والله ما بين لابتيها أهل بيت أفقر منا. Yani baina ya majabali mawili hapa Madina hakuna mtu maskini zaidi kama sisi, hakuna fakiri zaidi yetu, baada ya kuwa shapewa nini? Chakula, tende ya kuwalisha maskini. Faqala Nabii sallam at'imhu ahlak, nenda kawalishe watu wako nyumbani. Bimaana ni kama ile kafara mfano nini imeanguka. Hakumwambia ukipata uwezo basi utalipa, amwambia nenda kale wewe basi. Na Mtume sallam alicheka sana aliposema maneno, akacheka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni kuonyesha tabia njema alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa mtu aja kwake akijiona ameangamia na yuondoka huku Mtume sallam acheka akimpa matumaini. Tayib, pengine labda tuje kwenye masala, je, hukumu hii ya kusahau yaingia kwa mtu anayemwingilia mkewe pia? Kuwa sema nasitu fajama'tu imraati au zawjati, ingia akilini kweli? Tayib, almuhim min haythu alhukm, tukizungumzia hukum ni kuwa mwenye kusahau hukumu yake ni mwenye kusahau, lakini ni ngumu sana kusahau mtu aliyefunga hata somo ya sunna kamuingilia mkewe kwa mfano, labda awe yule mkewe hajui, lakini tuizungumzie somo ya Ramadhani, hii somo ya faradhi. Ya sunna ina neno, ikiwa amesahau atafungua tu, ina neno, hata kiamua kufungua ni masala mengine. Situzungumzia somo ya Ramadhani, kuwa mtu amefunga Ramadhani akaenda kwa mkewe, sikilizeni haya mambo nitayataja hapa ndani, samanini, afunge mlango bado ansahau, kisha atoe nguo zake bado ansahau, na kuna mwenzake pale bado asahau tu, mpaka amalize yeye ansahau tu. Hili haliingia kidini, gumu sana, ni gumu sana. Lakini pamoja na hayo tutasema ikiwa itatokea binadamu akasahau na mwenzake pia akasahau, sema mambo mengine, rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, bali itakuwa hukumu yake ni pale. Ingawa baadhi ya maulama wasema katika jimaa hakuna swala la kusahau. Allahu musta'an. Qawluhu wa muqaddimatuhu, وهكذا أيضا إذا كانت هناك مقدمات للجماع يترتب عليها إنزال المني فإن صوم الصائم يفسد بذلك. كذلك مقدمات للجماع, vile vitangulizi vya kitendo cha ndoa, ikiwa vitasababisha kutokwa kwa mani basi saumu itaharibika. Idha qabbala al-insan fa anzala fasada sawmuhu, ikiwa mtu atambusu mke wake kwa mfano, atamkaribia bila ya kumwingilia akatokwa na manii, basi huyo ameharibu saumu yake. Ingawa hukumu yake si hukumu ya yule aliyefanya kitendo cha ndoa haswa akaingia kamba ikaingia kisimani, yule tofauti. Huyu hukumu yake ni kuwa ameharibu somo yake, atalipa ile siku na atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. ومثله ما لو كرر النظر فأنزل, tizama mpaka akatokwa na manii, au faala fi'lan yatarattabu alayhi al-inzal, au akafanya kitendo ambacho mwisho wake ikawa ni sababu ya kutokwa na manii, fa innahu yafsudu sawmuhu bidhalika li'annahu lam yada' shahawatahu lillah. Kwa kitendo kama hiki atakuwa ameharibu saumu yake, sababu hakuacha shahwa yake kwa ajili ya Allah. Na hapa kuna masala pengine napenda kuyatanabahisha kuwa Al-Imam Al-Albani rahmatullahi alayhi katika kitabu chake Tamamul Minna Amekwenda kwa kauli ya kuwa kutokwa na manii ikiwa si kwa kitendo cha ndoa, yani bimaana mtu akatumia mkono wake au njia yoyote nyingine, waliyadhu billah, kisha akatokwa na manii katika hali kama hii, Sheikh Al-Albani amekwenda kwa kauli ya kuwa apata dhambi lakini somo yake haijaharibika. Na hii kauli ni marjuh, kauli ya kusema kuwa mefturu ndio yenye nguvu zaidi. Kwa nini mimi nimetaja hili swala? Kwa sababu ahlul bid'ah wametumia swala hili wakasema kuwa Sheikh Al-Albani ajuzisha watu kufanya nini? Kutoa manii kwa mikono yao. Asema halali hata kama umfunga, tena asema ukiwa umfunga ndio ufanye. Hawa na anayesema mtu neno kama ni dajjalun min ad-dajajila kadhabun ashir, wallahi kadhab. Na kitu kimoja tu ukitaka kumweza mtu wa bid'a mwambie nionyeshe andiko, nionyeshe. Nenda kwenye tamamu mimi nakasoma na Sheikh Albani mwanzo amezungumza hukumu ya istimna, akasema ni haram, haram la yajuz. Yeye hazungumzii kile kitendo kuwa ni haram ama si haram katika swala hili. Kuwa ni haram amezungumzia tangu mwanzo ni haram. Hapa sasa zungumzia kuwa je, kitendo kile chafuturisha au la. Hii ni hukumu nyingine, haihusiani na kuhalalisha au kuharamisha, haihusiani na hiyo. Mnafahamu nazungumza nini? Ni kama kwa mfano mtu kuzungumza swala lolote lingine, yaweza kuwa ni haram lile swala. Kama mfano kusengenya ni haram. Je, kusengenya, mtu akisengenya yafuturu? Sasa hapa tuzungumzia hukumu nyingine. Tumekubaliana sote kuwa swala hili ni haram. Je, lafuturisha au la? Hapa kuna masala mengine. Unifahamu nazungumza nini? Kusema uongo hukumu yake nini? Ni haram. Je, mtu akisema uongo ndio ashafuturu? Maulama wakasema la, lakini imepunguza nini? Ajiri yake, pengine sipati ajiri katika somo yake. Man lam yada' qawla az-zur wal 'amala bihi wal jahl falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Je, hii hadithi maana yake ni kuwa amefungua? Wakazungumza wanavyoni swali, lakini hawazungumzi kuhusu hukumu ya kusema uongo. Hilo ni jambo lajulikana. Hapa swala linalozungumzwa ni kuwa je, yafunguza au la. Sasa hili mimi nimelitaja kusudi isije ukamwona mtu wa bid'a akasema maneno kama haya, akasema do, Albani bwana amefika mbali. Uongo mtupu, uongo. Na sisi hatusemi katika kauli Sheikh Al-Albani asaba, wanaovyuoni wamemkosoa katika swala hili, na yeye ni mujtahid, ameona kuwa kauli hii ina nguvu kwake, akaenda kwa kauli hiyo. Akipata ana ajiri mbili, akikosa ana ajiri moja. Mimi na wewe ndio tukikosea sasa tuna balaa zetu, mimi na wewe. Lakini wanaovyuoni kama hawa ni mujtahidin, na watu wa bid'a bil mirsad katika kuchafua majina ya wanaovyuoni. Wallahu musta'an. Tayeb, turudi hapa. Amma man qabbala fa amdha wa lam yumni fahal yafsudu sawmuhu bihadha? Tukichukulia yule ambaye amembusu mkewe akatoa madhi lakini hakutoa manii, je, somo yake itaharibika? Qala al-Imam Malik wal-Imam Ahmad yafsudu sawmuhu bihadha, kwa somo yake yaharibika. Kauli al-Imam Malik al-Imam Ahmad, idh lam yada' shahwatahu, sema hakuacha shahwa yake. وذهب الإمام أبو حنيفة والإمام الشافعي إلى عدم بطلان الصوم بذلك. الإمام أبو حنيفة والإمام الشافعي وكأن kwa kauli ya kuwa somo haibatiliki kwa kutokwa na madhi. ولعله أظهر لأن القول بأن شيئا من الأشياء يفسد الصوم لا بد فيه من دليل. هي قولي يا الإمام الشافعي والإمام أبو حنيفة ndio yenye nguvu kuwa haifuturishi. Sababu kusema kuwa kitu fulani cha futurisha inahitaji nini? Dalili. Inahitaji dalili. والدليل إنما ورد في الإنزال للمني فيقتصر عليه. Dalili imekuja kwa mtu anayetokwa na manii, kwa hivyo watu watosheke na hapo hapo, simamia hapo hapo. Ama man ihtalama fi nahari Ramadhan wa huwa naim, ama ambaye ataota Amelala akaota naye amefunga mchana wa Ramadhani. Fahadha idha istayqadha fa'alayhi an yaghtasila, huyo akiamka ataoga. Wa siyamuhu sahih idh al-ihtilam laysa min fi'lihi, na saumu yake ni sahih, haijaharibika, kwa sababu kule kuota si kwa mtu kukusudia, si katika, haiko katika mikono yake. ويجوز للإنسان أن يؤخر غسل الجماع بحيث لا يغتسل إلا بعد أذان الفجر. Na yajuzu kwa mtu kuchelewesha kuoga janaba kutokamana na jimaa. Amefanya kitendo cha ndoa akiwa yajua usiku wa Ramadhani, akalala kwa mfano, akatawadha akalala mpaka alfajiri ikaingia, yajuzu. Faqad warada dhalika min fi'li an-nabi sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya kitendo kama hicho. فعن عائشة رضي الله عنها أم سلمة وأم سلمة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يدركه الفجر وهو جنب من أهله ثم يغتسل ويصوم. والحديث رواه البخاري ومسلم. Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akipatwa na alfajiri akiwa katika janaba kutokamana na wake zake, ni kitendo cha ndoa, kisha huoga na huendelea na somo yake. Qawluhu wa min anwa'i al-muftirat al-hijama, hii insha Allah taala biidhnillah tutakuja kuizungumzia katika darsa ya kesho insha Allah. Al-hijama na ikhtilafu ulama katika masala haya tutakuja kueleza insha Allah taala katika darsa itakayokuja. Wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.